Taifa letu tuna kazi kubwa kule Ivory Coast. Nazungumzia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo inashuka dimbani hii leo kuwakabili timu ya taifa ya Guinea. Kumbuka mchezo wa mwisho ambao tulicheza hapa kwenye dimba la nyumbani tulitoka suluhu ya bila kufungana 0-0 dhidi ya Ethiopia. Lakini jana wapinzani wetu wengine Ethiopia dhidi ya DRC Congo, wa DRC Congo wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Niko na shabiki wa Simba lakini pia ni mdau mkubwa wa timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu naye ni Mtanzania. Tunazungumza naye atuambie kwa namna ambavyo anatazama nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye mchezo wa leo. Taifa Stars nini ambacho kifanyike, kwa sababu alikuwepo pia alitoa maoni yake kwenye mchezo ambao ulimalizika, mengi yalizungumzwa na wadau mbalimbali wa michezo. Atuambie naye kwa upande wake hii leo nini ambacho kifanyike kwa timu ya taifa ya Tanzania ili tuweze kupata matokeo ya ushindi. Kumbuka ni mchezo ambao tunauhitaji sana na mchezo ni muhimu kwa upande wetu. Naitwa Memorasa Sylvester, kwenye kamera yupo Jonas Jones Jara ambaye anahakikisha tunaonekana vizuri kabisa. Mo, vipi?
Poa, niambie.
Uko vizuri?
Nilikumisi siku nyingi sijakuona.
Nipo.
Alhamdulillah nimekuona.
Nashukuru sana.
Asante.
Mambo yako yanakwenda?
Yako vizuri.
Kazi?
Ah, mimi saizi mkurugenzi.
Mkurugenzi?
Ah, saizi.
Kwenye nini?
Mama, Johnson anajua. Ah, saizi mimi tajiri mkubwa.
Yaani Jona ajue mimi nisijue kweli?
Ah, wewe si uko mbali na dunia. Waliopo karibu wanakula vizuri, wanaishi vizuri. Ongea na watu vizuri.
Hongera bwana.
Asante.
Mimi nakuja huko.
Karibu sana.
Sawa, vipi dokta? Tuanze kwanza kuzungumzia Taifa Stars. Tulitoka suluhu kwenye dimba la nyumbani. Yalizungumzwa mengi, nini kifanyike, sijui nini na nini. Wengi wadau wa michezo walizungumza, lakini pia Watanzania kwa namna ambavyo walitazama mchezo. Leo pia tutakuwa dimbani. Unaitazama vipi Taifa Stars ya leo? Nini kifanyike? Tubadilishe nini tuweze kupata matokeo kwa wapinzani kama umeweza kuwatazama?
Mimi cha msingi ambacho nilichokuwa naona Taifa Stars nataka kukifanya leo kuelekea mchezo wetu wa saa 1 dhidi ya Guinea, kwanza ni good selection ya kikosi cha mwalimu. Yupi anapaswa kuanza leo kwenye mchezo wa leo? Mwalimu lazima ajue mahitaji ya kikosi ya mchezo wa leo ni nini. Awajue Guinea ni wanacheza mchezo wa aina gani, mchezo wenye nguvu, kuzuia zaidi, kushambulia zaidi, mchezo wenye kasi, then ya opt kwa wachezaji ambao nao kwenye box, nani kwenda naye kwenye first 11, nani atakayeanzia bench hapo kwanza. Secondary, lazima ajue game approach, anakwenda na mfumo gani leo. Tumeona home approach ambao alifanya dhidi ya Ethiopia, ulikuwa ni mpango mkakati ambao haukutulipa, na obvious tukapoteza mchezo kwa kukosa alama tatu, tukaambulia alama 1. Lazima ajue leo niko away Ivory Coast dhidi ya Guinea, timu bora, na kwenda mpango gani, mkakati, approach ya mchezo. Lakini tatu, saikolojia ya wachezaji, ameiandaa kiasi gani kuelekea mchezo huu. Walisema nini jana kwenye mazoezi ya mwisho, juzi wameongea nini? Kabla unapotoka hotelini unakuja uwanjani saa 10 utakuwa unatoka hotelini wanaelekea uwanjani, wanaongea nini? Mwalimu ana translate lugha rahisi kwa wachezaji kwa namna gani, ili kila mchezaji mindset yake iwe tofauti na vile ambavyo anafikiri. Mwalimu anatakiwa aimplant nini kwenye brain za wachezaji ili mwisho wa siku tukapate matokeo ndani ya uwanja. Hiyo ni engo ngapi? Ya nne. Lakini kingine ni kila mmoja kwa wachezaji kujituma kwa jasho na damu, kujua kwamba hii nafasi niliyopewa ya kuwakilisha nchi yangu, Watanzania milioni 61 wako wengi wananitizama kwenye TV, tukifungwa tunaumia. Lazima kila mchezaji mmoja awe na uzalendo wa moyo kwamba nakwenda kupambania taifa langu, nijitoe kwa jasho na damu, nipambane kufa na kupona.
Lakini si waga huwa wanafanya hivyo?
Kuna wengine ni wazembe wazembe memo.
Akina nani?
Akipoteza pasi anacheka na meno yake ameachia nje. Hali atakulia. Leo ukipoteza pasi unatakiwa ulie machozi ya damu.
Kwa hiyo
Leo ukichomesha ubaki huko huko, yaani unajutia kulia. Unaona vizuri? Unapoteza pasi
unacheka cheka.
unacheka cheka tu. Leo ukipoteza pasi ulie machozi ya damu. Au muone Ronaldo? Ronaldo akiumia timu ya taifa akitoka nje machozi analia. Juzi wakati anacheza UEFA Europa, uliona nani Euro ya mwaka 2024 hapo nchini Ujerumani? Ronaldo alitoka ile mechi dakika 65, nakumbuka mechi iko na France. Analia, anavua kitambaa anampa mtu, machozi yamdimika Ronaldo.
Lakini na sisi wapo hivyo.
Huyo star huyo. Sisi wapo Shabalala. Si mmoja au wawili watatu, wengine wote wanafanya nini? Lazima tuna wachezaji ambao timu ikifungwa anajutia maisha yake, hata kula hawezi.
Unaona vizuri?
Inawezekana.
Inawezekana. Ndio uzalendo wa kweli. Yaani uzalendo ni unaanzia kwenye moyo wa mtu, kukipenda kitu, kukithamini, kukipambania. Lakini unakuwa mchezaji ambaye anaingia msafi, anatoka vile vile kama amekwenda kwenye show ya pikniki bichi kidimbwi. Hatuwezi kuwa na design, watu design hiyo. Leo watu wafie uwanjani, mtu apumue pale, yani unakimbia. Watu wapambane kufa na kufa, yani kinki kankara, ili tupate matokeo, kwa sababu tukishinda leo tuna alama 4 nyuma ya nani? Ya Kongo ambao wana alama 6. Inakuwa kidogo kamwanga kwa kuiona Morocco mwaka kesho 2025 kanaanzia hapo kuliko tukipoteza leo.
Wazari.
Unaona vizuri? Kwa hiyo kimsingi natakiwa tushinde leo mechi. Leo hakuna excuse. Walao hata kwa
Wapinzani, lakini umepata nafasi ya kuona
wapinzani wazuri wameenda Kongo wamepigwa boy. Timu nzuri sana nimeitizama. Timu nzuri sana, magolikipa wazuri, Kamara kipa wetu wa Simba yuko pale. Wana golikipa wazuri lakini wanafungika. Kama Kongo imepata bao moja, sisi pia tunaweza kupata bao moja dhidi yao. Mbona tumewafunga Zambia kwenye qualification ya World Cup mwaka huu pale nchini Zambia kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola. Mbona tumewafunga sisi Zambia? Timu bora kabisa ambayo pale ishachukua paka AFCON. Kwa hiyo hata kwa Guinea inawezekana kuwafunga. Kikubwa ni hivyo vitu vinne ambavyo watu wana uzalendo wa kweli. Yaani wako tayari kufanya yale maana leo tukatafune viatu leo. Yaani leo ni mtu na mtu leo.
walo nalio au hamasa ikuwepo?
Ehe. Wakiwa na utayari huo, nakwambia mwalimu Hemedi Morocco atakuwa anaelekeza vitu vichache tu, lakini wachezaji wenyewe tayari mioyo yao, akili ipo tayari kupambana kwa ajili ya taifa kupata matokeo. Tutashinda mchezo wa leo.
Hamasa zinasaidia kwenye michezo kama hii, sijui goli la mama.
Zinasaidia, lakini kwangu mimi mpaka uwe na hamasa utimize wajibu wako. Wewe Memo, kazi yako ni kufanya kazi ya uandishi wa habari, kuja kuchukua taarifa kwenye source, kwa sababu mwisho wa mwezi unalipwa pesa. Yaani mpaka bosi akutumie promotion na hamasa ndio uje kumtafuta Dr. Mo ufanye naye mazungumzo? Haiwezekani. Hauwezi kuwa na kizazi cha hovyo cha design hiyo mpaka kipewepewe biskuti ndio kikubali kwenda shule. Sisi zamani tulikuwa tunaamka asubuhi na fimbo na mama na kutimua na shuka. Uamki wewe, unachapa unalia, unafika shule makamasi yamekutoka, lakini ndio umeenda.
Lakini sasa
Leo watoto wanabembelezewa baga na mayai, twende shule jamani wewe. Unajua shule muhimu. Twende shule wewe jamani.
kasome mwanangu, utateseka.
Mama mimi siendi leo shule bwana. Sijisikii leo mama nini? Ah basi mwanangu la. Hatuwezi kuwa taifa la hivyo, taifa la hovyo la watu mpaka wapewe vitu ndio wafanye jambo. Haiwezekani. Ni mazuri. Lazima tuwe na commitment sisi kama taifa kwamba tunaelekea wapi, tumetoka wapi, tupo wapi na tunaelekea wapi. Bado sisi Taifa Stars tuna nafasi ya qualify haya mashindano, kwa sababu tuna michezo miwili na Kongo, tuna mchezo mmoja na Ethiopia, tuna mchezo miwili na Guinea. Tukifanikiwa kushinda yote, maana sisi tumeondoka. Unanielewa? Mkakati nini cha kufanya? Mechi iliyopita iwe ni somo kwetu. Tuwe tumejifunza kutokana na makosa. Makosa ambayo tuliyatengeneza juzi yasijirudie. Leo tukaone kila mmoja leo akiona Taifa Stars kweli Hemedi Morocco kabadilika leo. Yaani unaona kwa sababu mpira watu wanakaba, wanashambulia, wanakaba, wanashambulia, wanatengeneza nafasi, wanazitumia. Leo tukipata nafasi moja, hiyo ndio goli na ndio ushindi. Tukipata nafasi mbili,
Watu hao wa kutumia nafasi moja ukiangalia, kwa sababu tumesikia mkizungumza mechi iliyopita.
tunao, wapo. Pamoja na kwamba aliacha wachezaji wazuri, mtu kama Mbwana Ali Samatta kamwacha, Simon Happygod Msuva amemwacha kwa makusudi yake, sijui sababu gani. Kevin John hajamuita, mchezaji anacheza Ulaya, professional player, unamwacha. Chazi Momo akamwacha kwa sababu zake za msingi, hatujui ni zipi. Okay, tumemsamehe kuwaacha hao. Basi hao waliopo ambao unaona wewe ni bora, tupate matokeo. Wewe si ni mwalimu wa mpira, kazi yako ni kufundisha mpira. Wewe sio mwalimu wa siasa. Basi tuletee matokeo. Hawa waliopo watengeneze, sababu tumeona kwa timu zao wanafanya vizuri. First timu yake zikafanya vizuri. Kamaliza goli 20 plus msimu huu, ndio mchezaji bora wa shirikisho. Clement Walid Mzize ndio timu yake na magoli mengi. Si ndio? Wapo. Waziri Junior Shentembo umemuona anapocheza ni mchezaji mzuri. Shabalala kwa timu yake, si ndio tegemezi? Kama wachezaji hao tegemea tu timu yake, unashindaje kuwatumia Taifa Stars wakatupa matokeo? Watanzania tukafurahi. Maana yake ni kwamba kumbe wachezaji wazuri tunao, isipokuwa sisi wenyewe hatujawa tayari na hatujaamua kufanyaje kushinda. Tukiamua kushinda maana yake tutafanikiwa wote kwa pamoja, maana kuanzia kwa benchi la ufundi, viongozi wetu, wachezaji na wenyewe, kila mmoja akiwa yuko tayari. Mechi ya leo tunaweza kufunga bao 2 mpaka bao 3 na hatimaye tukarudi hapa tukapokea kwa fijo na vigelegele pale airport, tukasubiri ratiba nyingine ya CAF ikipangwa, basi tumalize mchezo uliobakia na hatimaye tuwe ni sehemu ya timu ambayo tunaweza tukafanya jambo kubwa baadaye.
Dokta, sawa, kwenye kikosi bana cha leo ukilinganisha na kikosi ambacho kilipita cha mechi iliyoisha ile, nini mabadiliko hayo makubwa sana unategemea kikosi kiwe kile kile, mabadiliko tu yawe madogo?
Mabadiliko ni madogo. Kwanza Nickson Kibabage hapaswi kucheza mechi leo. Kabisa kabisa. Hapaswi kucheza leo. Lakini pia leo nitamani mwalimu amwanzishe Shentembo Junior pamoja na Clement Mzize. Ila Clement atokee kwenye eneo la kulia. Awe ni winga muongo wa kulia. Alafu Shentembo akae katikati, nyuma yake acheze Faisal Abdalla Toto. Katikati asimweke Novatus Miroshi pamoja na Himidi Mao. Ila amweke Novatus Miroshi pamoja na Mudathiru Yahaya eneo la katikati kama defensive double pivot midfielder. Yes.
Hapo ndo naona tunaweza tukapata matokeo.
Kabisa kabisa. Hapo akicheza hivyo, kushoto namba 3 acheze Mohamed Hussein Zimbwe Junior, alafu huku center back Dick Jobu na Ibrahim Bacca, namba 2 Kapombe atakiwa kumuita, lakini hakumuita. Basi namba 2 acheze Kevin Kijiri. Sorry. Acheze Pascal Msindo.
Rudi hapa, rudisha akili hapa.
Pascal Msindo.
Anapita tu.
Hiyo mali imenichanganya.
Anapita.
Mtoto mzuri kaumbika mashalaka.
Nimeona umevurugwa.
Aya bwana, akili zimeenda mbali ndugu yangu. Mpaka namtaja Kijiri. Sio mchezo kaka, hiyo mali. Uumbaji wa Mungu si mchezo.
Hatari.
Mungu ana balaa wewe. Oh, uumbaji balaa. Mtoto ametetemesha masikio mpaka nywele.
Sawa, hebu malizia bwana ushauri wako sasa kwenye mechi ya leo ili tuweze kushinda. Wewe kama mzalendo Mtanzania.
Ushauri wangu ni kwamba tuiombee Watanzania milioni 61 ambao wana akili ya kuomba, tuweze kuiombea timu yetu ya Taifa Stars. Ndio timu yetu pekee. Sisi wote tuna ndui. Ndui hapa. Hatuna pa kukimbilia.
Tambulisho.
Ndio nchi yetu hii ambayo tumezaa, tumeishi, tumekuwa na tunaendelea kuishi. Kwa hiyo cha msingi, ikifanya vibaya ni nchi yetu. Ikifanikiwa ni nchi yetu. Ni nchi yetu. Kwa hiyo tuwaombee dua ambao wanakwenda kucheza hiyo mechi leo. Mwenyezi Mungu awape ufahamu, awape nguvu, awape maarifa, kile ambacho mwalimu ameelekeza kwenye uwanja wa mazoezi basi leo wakakitumie vyema na hatimaye tuweze kupata matokeo leo na warejee nyumbani wakiwa katika hali ambayo ni salama salimini.
Dokta, Chama leo linaondoka bwana kuelekea kule nchini. Ni wapi kwa mnaenda kucheza na ya Libya, mnakwenda kucheza mchezo wenu sasa wa kwanza kwenye mashindano haya ya Confederation Cup.
Tunakwenda kucheza Libya.
Unazungumziaje safari yenu kwa msimu huu?
Safari yetu, kituo chetu cha mwisho itakuwa ni finali kwenye kombe la shirikisho. Yaani tukianza kesho hiyo tarehe 15 mpaka finali ya kombe la shirikisho. Na ukiona Simba imefika finali, ndio timu pekee itakayoweza kuchukua ubingwa wa kombe la Afrika na kuleta hapa Tanzania. Sisi tukifika finali
Dokta, mimi naona kama unazungumza kama rais.
sisi hatupaki rangi tukifika finali. Ukiona Simba imeingia finali tunachukua kombe lenyewe. Sisi malengo yetu kufika finali ya kombe la shirikisho ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, ni kuchukua ubingwa wa FA na kufanya vizuri katika ukanda huu wa CECAFA. Ile timu bora ambao tulikuwa tunalilia miaka mitatu iliyopita ndio safari hii tuna timu kweli kweli. Kwa hiyo tunataka tuwaoneshe Watanzania Simba is back na tajiri amerudi, Mohamed Dewji Mo. Tuna wachezaji wazuri, wenye madaraja makubwa, wenye quality kubwa ya kuweza kutufikisha huko ambako sisi tunataka. Timu sasa hivi tunayo. Sisi tuna timu wewe. Wewe utopora amehama kwao kutoka Chamazi katufuata KMC. Sisi timu tunayo eh.
Mmefuatwa? Mmefuatwa huu uwanja ni wa wote. Wewe si manispaa ile.
Katufuata kwani sisi Chamazi tumeondoka Chamazi tumeacha uwanja. Na Manispaa of course, lakini uwanja wa nyumbani wa nani?
Kwa nini nyewe mlikuwa muutaki uwanja wa Chamazi?
Si unajua na mazingira mengi pale.
Kwa hiyo huku hamna, palikuwa safi.
Huku mazingira kwa wamekuja tuchafulia juzi. Wamechafua uwanja. Hivi tunahangaika kusafisha kweli.
Nini kimechafuliwa sasa pale?
Si wewe wameweka takataka. Kwa hiyo sasa hivi tunapata gharama za kununua omo, sabuni, shampoo na wafanyakazi wa kufanya mop up kusafisha uwanja.
Kwa hiyo kwa sasa hivi asilimia naweza kusema sasa timu ya Simba ama kikosi cha Simba muungano upo kamili gani 100%?
Kiko vizuri. Tumekamilika kila idara na kila idara tuna wachezaji zaidi ya wawili mpaka watatu. Defensive midfielder tuna Yusuf Kagoma mkafini huyu ambao anamuota kila siku hajawahi kumpata siku moja.
Aliyegoma.
Tunaye Agustino Kejefa, tunaye Mzamiru Yasini, Fabrice Luamba Ngoma, Dibla Fernandez Mavambo mchezaji bora na kiungo bora wa msimu mwaka huu. Eneo la juu Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu, hiyo Simba hatari.
Umechanganyikiwa.
Juu kabisa unaye Steven Desse Mukwala, unaye Lionel Ateba, striker la Mtumba, striker la goli. Kushoto una SGR Joshua Mutale, una Edwin Charles Barua, Soreka Rabaka, kulia Kibu Dennis Kibdenga, bado unaye Ladack Chasambi. Hiyo Simba hatari. Nyuma center back una Shamoka Raba, jitu la Mtumba hili. Bado Shemaruni Fondo, hujamtaja bwana mdogo Hamza huyo. Wewe mwenyewe mzee kwa Hamza. Hamza miaka 12, hata kubare bado.
Bwana wewe.
Hatari! Golini hujamzungumzia goalkeeper bora wa mwaka, Golikipa ambaye ana clean sheet mbili NBC Premier League Musa Kamara, ambao leo anacheza timu ya taifa ya Guinea dhidi ya Tanzania. Hiyo Simba kalaa, yani kulia sijasema, yupo Shomari Kapombe mwenzie pacha wake Kevin Kijili, mashine ya kukoboa na kusaga, inapanda inashuka, inapanda inashuka, inamwaga maji. Bado hujazungumzia kushoto, yupo tajiri Shabalala, huyo bara anapanda anashuka, anapanda.
Mpaka anafunga.
Mwenzie msaidizi wake Valentine Nouma, huyo balaa ana miaka 9 huyo, hata meno hajaota, kula tu hawezi, analishwa. Hii Simba hatari.
Maana mechi mbili tu maneno yote hayo tu.
Bado hujamzungumzia bwana mdogo kutoka Geita Gold anaitwa Valentino Mashaka, striker anaongoza na magoli, ndio top scorer NBC Premier League sasa hivi.
Umeyatupa.
Nani kama yupo mtaje, nikupe 20,000 hapa. Nani?
Hayupo.
Nani?
Hayupo.
Sasa bado hujamzungumzia benchi la ufundi, kuna kocha bora wa msimu yupo pale, tuzo yake ya NBC Premier League ya bodi ya ligi, coach, tuzo ya kocha bora wa mwezi Fadlu Davids yuko pale. Kuna mwingine kama yupo sema yupo milioni. Hujamzungumzia MVP, mchezaji amezaliwa kwa ajili ya kuwa MVP tu maisha yake yote toka yuko chekechea, vidudu, shule ya msingi, sekondari. Yani yeye ni MVP, MVP mpaka atakapokufa atakuwa MVP. Yani mpaka jeneza lake itakuwa ni MVP.
Kwa safari yenu mtakavyoanza na Al Hilal itakuwa mambo fresh.
Huyo ni Jinchazi ya ua. Huyo ni Jinchazi ya ua. Hii Simba hatari wewe. Hivi wewe uogopa?
Safari yenu kule Libya mambo itakuwa fresh.
Hiyo Libya anapigwa mtu bao 3 amesimama, afu anashangaa, ni sisi Waarabu au sisi Waarabu weusi?
Umeitazama vizuri
Nakwambia hiyo Simba nje ntiti, ndani ntiti.
Hao wapinzani wenu hao Waarabu hao umewatazama mbona?
Sisi tumemfunga National Al Sembusi hao wewe. Unamzungumzia huyo sisi ndio Simba hii, kwani imebadilika nini?
Hata si Simba ile. Haijabadilika.
Wewe Simba hatari. Simba sisi tushakuwa sisi ni wakubwa mno.
Toka muda.
Sisi ni wakubwa mno na ndio mashindano yanaanza rasmi ya CAF Champions League. Alikuwa hajaanzaga. Simba ukiona hajacheza je.
Champions League tena umesahau.
Champions League sisi sasa Champions League si ndio CAF competition, maana yake CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup.
Umesahau mko wapi?
Ndio CAF.
Sasa kule wapo wengine.
Yes, sasa ndio mashindano yanaanza saa hizi upya. Yalikuwa hajaanza. Wale wote walikuwa wanacheza zilikuwa ni vidudu zile shule za awali za kujifunza kuchora mende na bata na A B C D.
Confederation, si ndio? Kama walivyofanya wenzenu wamefika mpaka finali, ndio malengo yenu na nyinyi. Hatujasikia kwingine, mimi nasikia kwako sasa.
Sisi malengo yetu kuchukua ubingwa.
Ubingwa. Bwana wewe.
Na nitakukumbusha siku moja pale Benjamin Mkapa. Memo silikwambia? Umekubali? Na ulete mic siku hiyo. Yaani kitoka tu uwanjani ulete mic. Bwana rudi hongera kwa kuchukua ubingwa. Maana siku tutaongea mpaka asubuhi. Hakuna kwenda kulala. Oh, beti zimeisha sijui na chaji. Njoo umejiandaa.
Tuzungumze mpaka asubuhi.
Yani watu tuongee mpaka asubuhi. Maana Benjamin Mkapa tutakuta mpaka asubuhi pale pale. Na asubuhi tunakunywa supu pale na kombe wetu, tukitoka pale tunakula tena tunaenda club.
Na kombe lenu. Na hapo hampandi gari, mnatembea.
Kwa miguu nchi nzima. Simba yo Simba.
Nikushukuru sana dada.
Kila la heri mwana.